Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unaponisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe ishara 7 Mungu amekubariki, amekupa roho ya utambuzi. Mungu amekubariki, amekupa kipawa cha utambuzi. Unapokuwa na kipawa cha utambuzi, ina maana una uwezo wa kujua roho inayotoka kwa Mungu au roho ya giza au chochote kinachofanyika kwa siri. Ndio maana Yesu alikuwa anayasoma mawazo ya watu wanapokuwa wakiwafikia. Sasa ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura kuanzia ya 12 mstari wa 7, sura ya 13 na 14 inaonyesha juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini pia na jinsi karama tofauti tofauti za Roho Mtakatifu ikiwemo mojawapo ya roho ya utambuzi. Sasa ili uweze kupata au ili uweze kujua kwamba hiyo karama Mungu amekupa, haya mambo 6 utaweza kuya experience kwenye maisha yako. Haya mambo 6 utaanza kuyaona kwenye maisha yako. Ishara ya kwanza kabisa, utaanza kuongezeka kielimu, utaanza kuongezeka kimaarifa na kihekima. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5 inakwambia asiye na hekima miongoni mwenu na aombe kwa Mungu hekima, yeye atoae na aombe bila kukemea, lakini pia aombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mhubiri utaweza kugundua 1:17 mpaka 18. Lakini kitu cha pili utakachoweza kugundua ili uweze kujua una roho ya utambuzi ni pale unapoweza kujua kitu kisicho sahihi kwamba kitatokea kabla ya kutokea. Je, nataka nikuulize, ulishawahi kukuta unaweza kuhisi kwamba jambo fulani baya litakutokea na linakuja kutokea, au jambo fulani lisilofaa litatokea na baadaye linakuja kutokea? Unapoona hivyo, jua Mungu amekupa kipawa cha kuweza kugundua. Ndio maana pale unashangaa kama ni majonzi, kama ni majuto au kitu chochote ambacho hakifai, unakihisi kwanza, lakini baadaye unashangaa kinatokea. Ukiona hayo yanaendelea kwenye maisha yako, jua Mungu amekupa kipawa cha roho ya utambuzi. Lakini kitu cha tatu, unashangaa unaendelea kutembea katika neema ya Mungu, unakuwa mtiifu mbele ya Mungu, hautaki kumkufuru Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari kuanzia wa 7, lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 3:30 utaweza kugundua kwamba unapotembea katika vipawa vya Roho Mtakatifu, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kuna uwezekano wa kuzidi kupata neema, kwa sababu tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na neema iliyozidi ambayo inaweza kututenga na njia zisizofaa na kutuweka kwenye njia inayofaa. Lakini kitu cha nne, unapoona kwamba unashangaa kwamba kuna watu secretly unaweza kutambua ajenda zao za siri, lakini pia ajenda zao za siri na malengo yao ya siri, kwamba mtu fulani anaweza aje, ni kweli anahitaji labda mfanye biashara fulani. Kwa hiyo utaweza kugundua huyu mtu anataka kuniingiza mkenge, huyu mtu anataka kunipoteza, huyu mtu kwa lengo alilokuja nalo, hata kama aje kwa kucheka, ni rahisi sana kutambua. Je, ulishawahi kuona kwenye maisha yako kuna mtu alikuja kwa tabasamu na wewe ukagundua huyu mtu si sahihi, ila ulipomkomalia ukabaki naye, baadaye ukaja kuumia? Je, ilishawahi kutokea kwenye maisha yako ukawa tayari kwamba kujua ajenda ya asili ya yule mtu adui anayotaka kupanga juu ya maisha yako, na unashangaa baadaye likitokea unasema tena nilijua, tena nilijua. Sasa ukiwa katika Kristo na ukawa una utambuzi, jua ni Roho wa Mungu anakusaidia. Lakini kama haumjui Kristo, uko nje ya Kristo, haumwamini Kristo, ukiona una hivyo, ina maana ni roho za giza zinakuandama. Kwa hiyo lazima tujue, je, tunategemea nani kwenye maisha yetu?
Unaowaona ni wanasaikolojia au wanasoma nyota au wako tayari kusoma mawazo ya watu, kama hawatumii elimu ya Mungu, elimu ya Kristo, hao wanafanya ushirikina, ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, na hapo ndipo unaunganishwa na mapepo na ulimwengu wa kishetani. Lakini kama unao uwezo wa kutambua, kwa kuwa una roho wa Mungu, kwa kuwa umeokoka, jua ni roho wa Mungu anakujulisha siri zote, kwa sababu roho wa Mungu ni roho wa siri anayechunguza mioyo na kujaribu viuno na kujua siri zote zilizojificha ndani ya wanadamu. Lakini kitu cha tano, utashangaa kwamba wewe si mpenzi wa mambo ya dunia. Utashangaa dunia unaanza kuichukia, mambo ya kidunia hayana nafasi tena kwenye maisha yako. Kusoma Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17, lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18, lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 10 hadi 20, utaweza kugundua kwamba unaanza kujitenga na mambo ya kidunia. Uzinzi unajitenga nao, roho chafu unajitenga nazo, tabia chafu, uvutaji sigara, utongozaji ovyo, kujitoa mwili wako unaacha, kuishi maisha ya chuki, kutosamehe, kuwa na hasira hasira za ovyo, kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, unashangaa unayachukia. Hata kama ikitokea ghafla, unakuwa mwepesi kuomba rehema na kuwa tayari kuumia kwamba kwa nini namkosea Mungu. Kwa hiyo unarudi kwenye njia inayofaa. Lakini cha sita na cha mwisho, uko tayari kutambua mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 inatuambia kwamba na mapenzi yake yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mapenzi kutokana na zile ahadi zake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 tunaona mapenzi ya Mungu, tunaona ahadi za Mungu kupitia Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 kwamba ahadi zote za Mungu ni kweli na ninaamina. Kwa hiyo ni rahisi kujua Mungu amekuumba kufanya nini. Ni rahisi kujua wewe Mungu anataka uwe nani, ufanye nini, upige hatua kwenye nini na uwe tayari kumpendeza kwa nini. Pale unapofanya kitu chochote kisichompa Mungu utukufu, ni rahisi sana kujirudi. Pale ambapo unaenda nje ya mpango wa Mungu au mapenzi yake, ni mwepesi kurudi na kuanza kumwamini Mungu. Lakini pia ni rahisi sana kuongozwa, kwa sababu unakuwa na Roho wa Mungu anayekulazimisha, anayekuhimiza ili uweze kuenenda katika njia yenye mapenzi ya Mungu au yanayomtukuza Mungu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ukigundua hayo saba, jua Mungu amekupa roho ya utambuzi itakayoweza kukuokoa dhidi ya mikono ya adui na kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu na kuishi maisha masafi hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Namuomba Mungu dakika hii kwa jina la Yesu Kristo akupe moyo wa kutambua kila ajenda yoyote ya hapa duniani ili uweze kutimiza mapenzi yake na kuweza kutembea maisha masafi yanayompendeza. Lakini pia nataka chukua hatua ya kiimani. Uwe tayari kututafuta kwa ajili ya vitabu vya kiroho, vitabu vya ndoto, vitabu vya mahusiano na vitabu pia vya utajiri na mafanikio, ili Mungu atende mambo makubwa ya kushangaza dunia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle. Mungu amekuumba kuwa nyota hapa duniani. Usije ukakubali ule ukuu wako ndani ukaufungia na ukaja ukafa ukiwa mtu wa kawaida. Kumbuka, lazima uwe tayari kupigane, ufe ukiwa empty, ukiwa mtupu. Yani ina maana yale mambo yote ambayo Mungu amekutuma kuyafanya hapa duniani, jitahidi uyafanye. Unayo nguvu na unao uwezo wa kuwa mtu yeyote hapa duniani kirahisi sana. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.